Salamu watu wa Mungu, nasema karibuni sana sana katika ibada ya leo. Tumekuja na wewe umekuja ili mimi niwe baraka kwako na wewe uwe baraka kwangu. Fungua masikio yako kidogo sikie. Nasema hivi, wewe umefika uwe baraka kwangu na mimi niwe baraka kwako. Na mimi kazi yangu ni kubariki. Kwa hiyo naomba tusikie neno kidogo, alafu niende niombe. Tunaendelea na mada ama subject yetu inaongea juu ya hekima. Mambo fulani ambayo unapoyafanya yanaongeza thamani ndani ya maisha yako. Hekima yako inaonekana, hekima huonekana sana. Kuna neno hili ambalo naweza kusema kama ungeulizwa kwamba hii hekima ni nini hasa? Tumekuwa tukidili na hekima ya Sulemani, vile alidemonstrate, alifanyiza kazi hekima yake. Na la kwanza ambalo tuliona, ambalo Malkia wa Sheba kuna maneno anatueleza pale, Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 10 mstari wa kwanza hadi wa 5, anaeleza mambo yale aliyoona na akathibitisha juu ya hekima ya Sulemani. Lakini nikupeleka kando kidogo ndani ya hekima hiyo hiyo na nikulete ili ninapoenda namba 2 ya demonstration of wisdom iende hapo ambapo nitakueleza sasa, ambapo mimi nashukuru wewe umefika kwa ibada leo. Kuna kitu kizuri Mungu amekusudia kwa ajili yako. The word wisdom is a practical ability. Wisdom is a practical ability to solve problems or challenges. It's a practical ability. Hekima ni uwezo wa kufanyisha, ni uwezo wa kufanyiza kitendo, ni uwezo wa kufanyiza kitendo juu ya matatizo ama changamoto za aina yoyote. Ama kufanya maamuzi ya busara. Please get note of that. Ni ule uwezo, the ability, uwezo wa kufanyiza changamoto ama shida ama kufanya maamuzi ya sawa. Kwa hivyo mtu anayejua kufanya maamuzi ya sawa ni mtu mwenye hekima. Kukitokea changamoto ya aina yoyote, mtu anaweza kuongea akasuluhisha tatizo fulani ama changamoto fulani, conflict, certain conflict. Huyu mtu anahesabiwa kwamba ana hekima. Mifano yake anayotoa inatuliza moyo, inarejesha ghadhabu, inaondoa ghadhabu. Kama mtu alikuwa analia, kilio kinaisha. Kama mtu alikuwa na ghadhabu, ghadhabu inaisha ama inapungua. Huyu ni mtu mwenye hekima. Na Kiingereza inasema hivi, we can classify, it can be classified into 5 main dimensions. Hekima inaweza kuwekwa katika makundi ama mirengo mitano.
Andika taratibu na vizuri. Hekima inaweza kuwekwa katika mirengo mitano. Mrengo wa kwanza, spiritual dimension, mrengo wa kiroho. Mirengo ya kiroho hii, mirengo kama vile kutafsiri ndoto, kuelewa mifano ya kiroho Yesu aliyokuwa akiongea, tafsiri zake. Unaona wachungaji wengine hawaamini ndoto. Kuna askofu mwingine miaka ile ya 90 na alituambia haamini ndoto. Nikaja nikaelewa kwa nini asiamini ndoto. Hakutueleza zaidi ni kwa nini. Kuja kuelewa ni kwa nini baadaye. Maana kuna ndoto aina tatu, kama si mbili, aina tatu, na huwa zote ni sawa. Kwa mtu aliyeshinda na shughuli mchana kutwa, si ajabu jioni aote mambo hayo. Hiyo ni 1, 2. Mtu ambaye yeye mwenyewe asomi neno, asikizi neno, haingii kwa maombi kiundani, akakolea, anawaza habari za watu na kusengenya watu na kuona, kutafakari mambo ya watu, si ajabu akilala aote mambo hayo. Hiyo si ndoto ya ukweli. 3, ni mtu aliyeingia ndani sana kiroho, kimaombi, kineno, anakaa. Mtu huyu ni mtu amekolea, at least kiroho yuko mahali fulani, akilala ana haki ya kufunuliwa. Na akifunuliwa ndoto, tunasema anapoongea ndoto ile, mwenye hekima, spiritual wisdom, mwenye hekima anaruhusiwa yeye kutafsiri ndoto ile, maana naye ni lazima awe ni wa kiroho ama awe ni gifted for that. Kwa nini Nebukadneza aliota ndoto na akasahau, ikawa ni shida? Ilihitaji mtu mwenye hekima aliyepewa, aliyehekimishwa na Mungu kumwambia ile ndoto aliyoota na amtafsirie ile ndoto. Alimpa Danieli kibarua. Na kama ingelikuwa ni wakili leo, huyo wakili angeitisha zile pesa anazotaka. Angalau ningepata amen kidogo, hata kama ni ya watu wawili tu. Dimension ya pili ni mental, akili. Kwa hivyo kuna hekima ambayo hii ni mrengo wa kihekima, hiyo tunaipata katika Ecclesiastes. Mrengo wa tatu, moral. Yaani moral ni adimisho, hekima ambayo mtu akiongea ina unyoofu ndani. This is a bit hard kutafsiri Kiingereza kwa Kiswahili. Kuna maneno wasomi walifanya kujaribu, lakini haiji exactly kama vile moral wisdom. Ina uadilifu, ina unyoofu, ni safi. 4, practical. Sasa hiyo practical ndio nitadili nayo saa ya maombi. Mtu aseme amen kidogo.
Amen.
Mwambie mwenzako, nashukuru nimekuja kwa ibada hii, maana sikuja bure. Kuna kitu Mungu atanipa. Very good. Practical. Hekima kuonyesha matokeo. Andika hivyo. Hekima hii namba 4 ni practical. Ni hekima ya kuonyesha matokeo. Una maono? Una ndoto? Aha. Wewe ni fundi? Aha. Fanyiza tuone ufundi wako. Jenga tuone nini umefanya. Practical. Panga tuone vile ulivyopanga. Pika tuone umepikaje. Andaa tuone umeandaaje.
That's practical. Kulikuwa na upungufu huu na huu na huu na huu. Sasa hiyo inaingiliana na moral. Huu na huu na huu. Kile nikatafuta hiki na hiki nikawapa. Hiyo inaingiliana pia na moral. Safi, moyo safi. Number 5, governmental wisdom. Governmental wisdom. Hekima ya kiutawala. Ndio Solomon alikuwa nayo. Watu wa Mungu, umekuja kwa ibada Bwana, leta mawazo yako hapa. Leta mawazo yako hapa. Ondoa mawazo yako nyumbani. Ondoa huko ulikokuwa, huko umetoka huko, ondoa. This is treasure. Na wewe unayenisikiliza, this is treasure. Dimensions of wisdom. Spiritual, mental, moral, practical and governmental. Let's move on now. First Kings. Pastor Benjamin utatusomea. First Kings. Shina mahanda laba. First Kings chapter 10, verse 1 to 5. Nita summarize number 1, alafu niende number 2. Na summarize number 1, alafu niende number 2. Please tusomee First Kings chapter 10 verse 1 to 5.
Amen. Na malkia wa Sheba aliposikia habari za Solomon juu ya jina la Bwana, alikuja ili amjaribu kwa maswali ya vumbo. Akaingia Yerusalemu na wafuasi wake wengi sana, na ngamia wachukuao manukato na dhahabu nyingi sana na vito vya thamani alivyofikiria Sulemani. Akazungumza naye mambo yote aliyokuwa nayo moyoni. 3. Naye Sulemani akamfumbulia maswali yake yote, wala hakukuwa na neno alilolificha mfalme asimwambie. Naye malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Sulemani na nyumba aliyokuwa ameijenga na chakula cha mezani.
Alipoona hekima yote, alipoona hekima yote ya Sulemani, hekima ameiona, na nini additional to that ni nini? Na nyumba aliyojenga, akaona kitu pia mpaka kikaandikwa, si kwamba kimekosa maana.
Ijenga.
Kilichoandikwa alichokiona Malkia wa Sheba akakiona ndani ya nyumba ya Sulemani kinafanywa ni muhimu, na kujifundisha hicho pia ni muhimu. It's not useless, it is useful for me to teach you.
Amen. Amen.
Umfundi saya mahanga, na yule atachukua hiyo ni muhimu. Nyumba, narudia, I want to summarize about nyumba.
Amen.
Kama nyumba si muhimu, haingetajwa. Nikasemaje last Sunday? Nikasema hivi, hujaambiwa ujenge ghorofa, hujaambiwa ujenge nyumba nzuri jibangalo. Umeambiwa hivi, demonstrate your wisdom. It's very important. Watu hukuangalia, watu hukuassess umuhimu wako, umaarufu wako, hekima yako, jinsi ilivyo imefika kiwango gani.
Amen.
Wana assess na nyumba uliojenga.
Amen.
Hata kama ni kidogo, digital Mozambique house kamejengwa kidogo, kamepigwa palasta kitokaa kidogo, kakawekwa gebo mbili, pipa likawekwa pale. Huyo mtu ana hekima. Hamasu mahamuzi, toilet ama latrine pale nzuri, kazuri, shwa shwa, shika hivi, unapita wima, unaingia kwa shughuli
Amen.
hiyo.
Mufinano, wewe hukuvalue kitanda, hukuvalue godoro, hukuvalue mahali pa kukaa. Mbinguni hatuna magodoro.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Hata tukakuruba, tutakuruba shika hapa hapa, lakini kitu unachokilia, kama muda wa kununua kitu kizuri umefika, nunua kitu kizuri, kaa. Ni stuli nzuri, kaa. Alisema godoro ambalo haliumizi mgongo, kama yawezekana pata.
Amen. Amen.
Mimi sikae nyumba ya moto. Ndio sijakataa ukae nyumba ya moto. Umeshindwa hata na kasola. Hujashindwa na sola wewe. Hujashindwa na kununua sola. Jinunulie ka kitu. Angalau watu waone mwangaza kwako nyumbani. Ufanando sisi. Wakipita wanasema pale ni kwa fulani. Angalau.
Amen. Amen.
Na nashukuru Mungu, mimi na mama tuliweka moto 2004, tuliweka moto 2004, many years ago. Amen. Naongea na mtu hapa. Baba Kulungu. Je, boma lako lina majembe, lina panga, lina slasher? Those are very simple things I'm speaking. Because I'm not in America. I'm in Kenya, tena Mombasa. Ninaongea na watu wa Kisumu na Ingo. Naongea na watu wa Kitui, naongea na watu wa Kilifi, naongea na watu wa Kericho, naongea na watu wa Shimba hizi, naongea na watu wa Meru, naongea na watu wa Murang'a. Kwa hivyo siwezi kutaja vitu vya Amerika. Una slasher, una jembe, una panga, una visu vya kutosha.
Amen.
Hiyo ni hekima bwana. Si kila kitu uomba kwa jirani. Si hekima hiyo. Tena angamii wrong.
Amen.
Kwa hivyo nakufundisha. Akukamata atakukamata.
Amen.
Na maombi yetu theme inasemaje? Kasirika. Utazunguka huu mlima mpaka lini? Kasirika, move forward.
Amen.
Mambo ya kuzunguka mlima nimekataa news.
Amen. Amen.
Kumbe Mungu atanifariji. Wewe unaona nimecheza hapa. Kwa nacheza kwa vitu vingine vimejazwa moyoni mwangu sasa hivi asubuhi asubuhi.
Amen.
Moyo wangu ukajazwa na mambo mazuri. Kumbe asubuhi asubuhi umeomba usiku, alafu asubuhi moyo unajazwa na vitu vizuri. Alafu vinashindiliwa.
Yes.
Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Baba, wewe umeomba usiku. Asubuhi badala ya kuhuzunishwa unaambiwa wewe ulikuwa waomba, lakini mimi nilikuwa nimekujibu kitambo.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa nao wimbo unasemaje? Wimbo ulikuwa unasemaje baba? Hebu tuimbe baba. Salama mikononi mwako ni salama. Salama kwa Yesu, salama mikononi mwako ni salama. Imba tena. Salama.
Kwa Yesu salama, mikononi mwako ni salama.
Imba tena.
Salama kwa Yesu salama,
Mikononi mwako ni salama. Yeah, salama Yesu salama mikononi mwako. Kumbe nikajua, kumbe mimi nimekuwa salama, usumbufu umekuwa upo, lakini Biblia inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Sasa hapa katikati kuna usumbufu sawa, lakini kabla hujaona mwanzo, do not surrender, do not give up, do not surrender, do not give up, do not surrender, press on.
Amen.
Na wachache ndio wananiitikia, wale wengine ni kama hawajaelewa. Narudia tena statement.
Hallelujah.
Narudia tena statement na sijatoka nje ya ujumbe.
Amen.
Iko hapo hapo. Mimi yangu iko hapa. Tutoke sote tuingie.
Amen.
Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Sasa kama hujafika mwisho,
Amen.
unachohitaji ni kuelimishwa kwamba winners never surrender.
Amen. Amen.
Winners never quit. They don't quit. They don't surrender.
Amen.
Maana hawajafika mwisho. Biblia inasema Give up.
Amen.
According to alphabetical, tunaanza na G, tuje S, tuje P. Ahanazo. Do not give up. No surrender. No quit. Quit. Yeah. Tuesday. So press. Press on.
Amen.
Press on. Hallelujah. Nasema press on. Hallelujah.
Amen.
Nasema hivi, eleni, demonstrate your wisdom.
Yes.
Kwa hivyo naja huko sasa, maana kuna vitu vimekupinga sana, you don't demonstrate your wisdom.
Hallelujah.
Sasa naja huko. Twende, twende, twende kwanza, twende kwanza. Turudi huku, turudi huku.
Amen.
Mwambie mwenzako turudi.
Amen.
Haleluya. Unajua lazima tuelimishane.
Amen.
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 Kuwa na extension za kutosha ndani ya nyumba ni hekima.
Amen. Amen.
Extension za kutosha pia kuchajisiwa.
Amen.
Hiyo pia ni hekima baba.
Amen.
Si extension ni kamoja mpaka sasa TV ni hapo hapo mpaka TV simu. Baba, nikasema kwa jina la Yesu, neema na ifunguke. Neema na ifunguke hapa. Neema na ifunguke hapa. Nasema neema na ifunguke katika jina la Yesu Kristo. Nakemea roho ya upungufu, roho ya upungufu naikemea, roho ya ufukara naikemea kwa jina la Yesu. Ninaing'oa, ninaitoa roho ya uvivu, roho ya uvivu. Maana vingine vyachangiwa na roho ya uvivu. Sasa hiyo roho ya uvivu ndio ninaikemea kwa jina la Yesu, ndio ninaikamata kwa jina la Yesu, kwa mamlaka chini ya upako nakamata, naitupa jangwani, jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo kajumba kazuri.
Amen.
Wacha nikwambie kitu. Tulijenga nyumba mimi na mama. Tukanunua madirisha. Madirisha niliyanunua nikiwa Chani Primary. Ya chuma bila vioo. Zikakaa 28 years. Frame ya madirisha ilikaa 28 years. Nyumba ni ya hii blocks. This is a quad. 6 by 4. 6, 6, ilikuwa ni 6 by 9. Wacha hivi vijue tunanunua 6 by 9 baba. Bonge bonge ukiangalia hivi wewe mwenyewe unafurahi. Unatamani tungerudi huko kwa mawe hayo. Saa hii jiwe hilo sijui ni ngapi baba, tuyaachie kesho.
Amen.
Madirisha yakakandikwa na udongo. I'm teaching you wisdom.
Amen. Amen.
Nimekwambia huna sababu ya kuto demonstrate wisdom yako wewe.
Amen. Amen.
Why you concentrating so much on practical? Niko kwa practical. Hayo mengine tutakuja baadaye, tutakuja kwa siku nyingine. Si ati najua hiyo practical peke yake.
Amen.
Kuna moral, nimekuambia kuna moral.
Amen.
Kuna governmental.
Amen.
Tukaja sasa. Baba. Hata wale mliofika kwangu mnajua.
Amen. Amen.
Shetani aone uchungu sana na hakuna kitu atanifanya.
Amen. Amen.
Maana Yesu ndiye anatawala.
Yes.
Yesu anatawala hapa, anatawala kule nyumbani kwangu ninakaa wapi kwenye mtandao?
Amen. Amen.
Kwangu ni hapa hapa Mombasa, hapa hapa. Hapa hapa Mombasa.
Amen.
Haleluya. Sasa mimi ni ofisini Yesu yuko. Hapa nina Yesu, kwenye madhabahu Yesu yuko.
Yes.
Nikiendesha gari Yesu yupo. Kwa hivyo nasema nimtukuze Mungu, shetani aibike.
Amen. Amen.
Katika level yoyote Mungu amekupa, you can demonstrate your wisdom.
Yes.
Yaani unaweza kufanyisha kazi hekima Mungu aliyokupa.
Amen.
Amen.
Amina.
Lakini tuliweka floor kwanza. Maana mchanga mimi huwa sitaki kukanyaga mchanga. Tukaweka floor. Alafu ilipofika 31 years, baba, tiles,
Amen. Amen.
ceiling,
Amen. Amen.
London.
Amen. Amina.
London.
Amen. Amen. Amen.
Nikifanya shh, mami usisumbuke, uko ndani ya roho.
Amen.
Usisumbuke mke wangu. Bali tumekaa miaka mingapi ulisikia nikiongea hii? Isipokuwa leo nielimishe watu wa Mungu, maana wengine wasiposikia mtu anakaa. Na ninaongea hii kwa sababu ya yale maombi Mungu amenizungumzia usiku.
Amen.
Yapendeza.
Amen.
Huyu baba ndiye ananijua. Maana siku ile tukianoint, she entered our room and she's my son. Kuna makosa. Tuachie hapo. Twende namba 2. Akaona nani?
Mfalme Malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Sulemani na nyumba aliyokuwa amejenga na chakula cha mezani.
Ngoja kidogo hapo hapo.
Hallelujah.
Namba 2, chakula cha mezani.
Pake.
Haleluya. Hebu nikwambie hivi. Hakuna kitu huwezi kuniambia ninafundisha kitu kiko juu sana. Sifundishi kitu kiko juu sana. Nisikilize kimakini. Mungu ametuinua different levels. Different levels. I will not talk about my spiritual father, ambaye ni my brother. I will not talk about my brother, the late my brother-in-law. Sitaki. Lakini kwa yule bwana na kwa huyu bwana kuna mambo mimi niliona na ninayakumbuka mpaka leo. Niruhusu nikupe wazo hili. Kama una aunt, shangazi, mjomba, uncle ambaye maandalizi yao ya chakula yako juu sana, take it, don't ignore it. That is wisdom. Huko ndiko Mungu anakuelekeza.
Amen.
Kama maandalizi ya meza yako ni sima na mchicha, sima na mchunga wa uchungu peke yake, thank God. Bora mchunga wa uchungu upikwe vizuri.
Amen.
Usipikwe shagala fagala. Mchicha waandaliwe vizuri kiafya. That's what I'm saying. Demonstrating your wisdom in the level ambayo Mungu amekupa.
Amen.
Wale wameandaa pudding kwanza, vinanasi kidogo kidogo, wameumauma, wakameza meza, wakaachwa for 45 minutes. Ili hiyo ni appetizer, ni appetizer. Haleluya. Na ngojea mtu aseme amen hapa. Yaani hiyo ni appetizer. Haleluya. Unaulizwa, you need juice ya passion or unahitaji nini? Or pudding. Unasema mimi nahitaji pudding. Sasa unapewa pudding iko tayari, kabaridi kidogo, umiminiwe sukari yako, sema mimi yangu niache, usimimine kasukari. Mwingine anasema nimiminie kasukari tu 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 kidogo. Sasa mnaacha 45 minutes mkiongeongea, mnaongeongea, njaa pale, chakula kule come on, haleluya. Halafu sasa pale kuna maini, hapa kuna matumbo. Hata kama wengine wanasema matumbo hayaongezi chochote, ni sawa jamani, mimi sijakataa, mimi nayapenda, lakini mke wangu yeye hapendi matumbo, maana matumbo hayaongezi chochote. Inategemea mlitoka wapi, mwalelewa wapi na culture yenu ni gani. Tuache hayo, ni bypass. Maana kuna udongo kundu bypass. Hata na mimi nilikuwa napita. Sema amen kidogo. Ongezea tena nyingine. Hata na ya tatu. Haya sasa. Kuna kamchele pishoni. Haleluya. Halafu hapa kuna mala. Mala ni ya kusindikiza. Amen. Mala ni ya kusindikiza baba. Haleluya. Halafu hapa kuna sima. Sima imesongwa vizuri. Halafu na self service. Pale kuna kasamaki. So you choose. Waenda kwa matumbo, waenda kwa ini, waenda kwa samaki. Pale kuna viazi fry vimefanya kuchoma. Vimechoma. Baba, you choose. Hiyo ni hekima.
Amen.
Queen wa Sheba aliangalia na chakula cha mezani.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Chenyewe hakijaiva. Wapikia watu sima, hiyo sima yenyewe. Kuna sima ukifanya hivi, ukikunja hivi kidogo, emeni, haishiki mkono, imeundwa. Imeundwa, unaweza kula. That's wisdom. Unaweza kula bila mboga baba. Haleluya. Nasemaje? Improve upishi mama.
Amen.
Kama ni chai, weka chai vizuri na usione vibaya kupewa mwongozo na wamama wanaojua kutengeneza chai. Kaa kama ambaye hujui, kumbe wajua. Uongeze hekima.
Amen.
Ni mama mmoja amesema ameni, wengine mnaniangalia. Ndio tanusu nataka kumaanisha hukusikia. Umesema amen mami. Oh, God bless. Thank you so much. Hallelujah. Nasema hallelujah. Strungi baba hutengenezwa ikaongezwa virutubisho vya kuonyesha huo moyo, ndio upanuke zaidi, damu ipite vizuri.
Amen. Amen.
Ulizia waambiwe. Hiyo ni hekima.
Yes. Amen.
Na kama chakula kilikuwa hakiliwi mapema, kinafunikwa, funika na kitambara ambacho hakina mikunjo mikunjo. That is wisdom.
Amen.
Maana wageni wakiingia waone maandalizi.
Yes. Amen.
Naongea na mtu hapa kweli?
Amen. Amen. Amen.
Kama mtawaona wanawisha mikono, wawanawishe mikono na jagi, amen, si lazima iwe ni ya kauli. Lakini isimwage maji.
Amen.
Si huku wamweka maji, maji yanamwagika. It's another problem. Hapo kuna lack of wisdom. Kwani hujui vitu vyako wewe?
Amen. Amen.
Hivi ni vitu vya mezani, chakula.
Amen.
Kama ni kamuhogo, basi si iwe safi, iwe nzuri baba. The thing is, whatever is prepared, iwe served well na iwe vizuri.
Amen.
That's my point.
Amen. Amen. Hallelujah.
Mkeo? Baba, unajua mkeo nini? Muthokoi? Muthokoi unajua? Muthokoi ni nini? Muthokoi ni ile imetwangwa. Mkeo ni ile haijatwangwa. Mukimo ni ile haijatwangwa, lakini ndani ina nyunyi, ina greens, ndani ina viazi, ndani ina nini ile inaitwaje njahe, yani ina vitu. Ni kama kimanga. Kwa hivyo kimanga na mkimo ya hiyo ni au ni vile tu wamebadilisha badilisha majina. Lakini kule Taita ni kimanga cha mzigo. Alafu kule ni mkimo. All this should be prepared well. Chakula unapoweka chumvi nyingi, hekima imepungua. Mtu atakayeambiwa assess, utasema hekima hapo imepungua. Kwa nini hakupima chumvi?
Amen. Yeah. Amen.
Kupatia watu chakula kikiwa baridi, hekima imepungua. It is upon you bwana.
Amen. Hallelujah.
Nikiongezea andiko, msio kwazo la namna yoyote.
Amen.
Wachache ndio wanasema amen. Wale wengine nyote mtaniambia mna download. Wewe kuna mtu hapa akafungua ananisikiliza na hajatoka hapo tangu nianze. Wisdom.
Amen.
Wisdom mezani.
Amen.
Maandalizi.
Amen.
Nasikia hapo nifike hapo. Tusome andiko. Judges. Nataka niende kwa maombi. Mwambie mwenzako kasirika. Angalia mbele kidogo. Naomba sasa ukasirike.
Amen.
Nimesikia vibaya sana usiku na nikakasirika usiku. Wakati Roho wa Mungu alinitoa mahali nilikuwa, akanipeleka, akanifunulia na akaweka kitu ndani ya moyo wangu. Kaniambia unapoendelea kaombe. Kuna watu hawajajua kwamba mtu unaweza kukaa mahali pamoja hivi, ukakaa hivi, ukakaa.
Amen. Amen.
Administrator, this is a very serious issue. Yaani mtu amekaa, ni mama, ni baba, ni mchungaji. We maso fanasa. Nimekumbuka hii chati nikasema no. Hatuwezi kuendelea namna hiyo. Baba, hatuwezi kuendelea namna hiyo.
Amen.
We must move.
Amen.
Kanisa la senior kanisa lini? Ni mpaka lini? Ah, we. Baba, eta kwoko. Mtaji.
Amen.
Mtu wa sawa ni yule mwenye hasira.
Amen.
Mtu ana hasira na maisha si amepungukiwa.
Yes. Hallelujah.
Do you know? Nikatolewa, nikapelekwa, nikaonyeshwa nguo hivi. Wewe una habari Musyoka wanzuri? Sema sina habari. Naomba sikia. Kuna watu wanaweza kukaa. Uzee unaingia. Ingia. Hana chochote. Hata haoni kama kujenga ni muhimu. Hata haoni hiyo kuwa na chakula kizuri ni muhimu. Hata haoni kuwa na hata kuona kwamba hata angalau siku moja hajakaribisha wageni kwake si shida. Anaona ni sawa hiyo. Sawa, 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 sawa. Mpaka uzee huo mtu anakufa anazikwa. Nikasikia uchungu.
Amen. Amen.
Nikapelekwa Hopeland, kanisa la Simiyu. Nikapelekwa kwa Dorcas Ministry.
Amen.
Nikapelekwa mahali pengine by my spiritual son. Nikapelekwa pengine kwa my spiritual son. Nikapelekwa pengine kwa my spiritual son. Nikapelekwa pengine kwa my young sister. Nikapelekwa Kiwegu na Tanga, Samburu, Kinagoni, Vigurungani, Kasageni, Mwaluvuno, Mwakijeni, Mafundani, Mbweleni, Mtumwa, Mkang'ombe. That is Durumala. Where is daughter? Daughter anafikiri uko hapa, atanielewa kidogo. Ehe, ndani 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 ndani. Nikapelekwa hapo ndani. Mita, Munarani, Msunga. Yale maono niko nayo na Pastor Michael Mdoe Shara. Yale maono niko nayo na my sister. Yale maono niko nayo na Pastor Eunice. Yale maono niko nayo Hopeland hapa na Dorcas Ministry. Yale maono niko nayo ya evangelism. Yale maono niko nayo na Daniel Mwema, Timothy Ngui. Yale maono niko nayo nikajiuliza nitayatimiza lini? Nikasema enough is enough. I must move.
Amen.
Na kutia huo uchungu, you must move. Umezunguka huo mlima sana.
Amen. Amen.
In the name of Jesus. Judges. Judges 16, 23 to 30. Judges 16, 23 to 30. Alafu soma Deuteronomy chapter 2. Andika pastor, maneno wote soma. Deuteronomy chapter 2 verse 3. Alafu some Joel chapter 2 verse 21 to 25.
Waamuzi chapter 16 verse 23 to 30.
Yes.
Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao
Dagoni. Yeah.
na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samson adui wetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomwona wakamuhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyo adui wetu aliyeharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu.
Yes. Yes.
Kawa Miongoni mwao waliposhangilia kwa kusema, "Mwiteni Samson ili atufanyie michezo." Basi wakamwita Samson atoke gerezani akacheze mbele yao. Wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samson akamwambia yule
Samson akamwambia yule kijana,
kijana aliyemshika mkono, "Niache
nisipapase
nisipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea." Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwa humo, walikuwa humo.
Yani hapo wakuu wote wa Wafilisti, wakuu wote wa Wafilisti walikuwa pale, watu wakubwa wakubwa, nisina makamofana.
Walikuwa
Rudia hiyo tena, maana kuna mtu hajasikia.
Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwa humo.
Yes.
Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama.
Watu 30,
3,000.
watu 3,000. Niangalie kidogo,
Watu 3,000.
tufute hiyo ama tunaamini?
Amen.
Mzee kanisa, tufute hiyo ama waliandika makosa? Juu ya watu elfu ngapi? Yes. Samson ameng'olewa macho, ni kipofu, amesagishwa ngano, amesaga ngano, amekuwa ndiye mtu wa kusaga ngano, yuko jela. Anasema mleteni sasa. Siku sisi tunafurahia, tuna sikukuu yetu, mwiteni Samsoni. Hey, Mungu wetu ametupatia adui wetu, sasa na atuchezee mtu wa watu. Sasa macho ndio hayo aoni, lakini anacheza. Hey, shabahanaso kama Kristo ambaye hawezi kukasirika, yuko too comfortable. I pity Christians. Mungu amenikoroga usiku na amenikoroge mtu, hata kama basi si nyote, wale watakaokorogeka nisonge na wao, wale wanaosema enough is enough, we must move, we must move, we must move to demonstrate our wisdom. Demonstration of wisdom, you man, move man. You don't need to be a man. Either you are a woman or you are a man. Either you are a youth, come on. Ni wewe ufanyize hekima yako ipatikane kuonekana Bwana.
Amen. Amen.
Lakini mpaka ukasirike. Mambo ya kukaa tunakaa. Nasikia no. Na thank God. Na asubuhi ya leo tunalo neno la tumaini. It's not in vain at all.
Amen.
Waiting upon the Lord has not been in vain. Na haitakuwa in vain, na haitakuwa in vain mpaka Yesu arudi. Tuende mbinguni pale tutaenda, ametuandalia. Tutaki kuingia kwa siasa. Na wengine wanasema hakuna mbingu tunaenda, mbingu ni hapa hapa, tutabadilishwa hapa hapa. Sawa, siingilii huko mimi. Yaani kupoteza muda na mengine ambayo hayo ni mengine hayo. We must move. Sasa anasaga ngano, saga ngano. Sasa Benjamin, wacha wasome wenyewe. Nini niendelee, wacha niendelee. Akaambia yule kijana, akamwambia, ehe, uko wapi? Akamwambia, soma pasta. Mara wengine hapo mpaka wasikie.
Watu 3,000, waume 3,000 waume kwa wake walikuwa wakitazama wakati Samson alipocheza.
Yes. Yes.
Samson akamwita Bwana akasema, "E Bwana Mungu,
Bwana,
E Bwana Mungu, Unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu.
Unikumbuke na kuomba. Tie nguvu na kuomba. Mara hii tu nywele zimeanza kuota tena, maana nguvu zake zilikuwa katika maagano ya Mungu, yalikuwa kwenye zile nywele zake na zilikuwa zimeotaota. Anamwambia Mungu, basi nisikie mara hii. Hamufakatadusi. Kama baraka zako zimechelewa, kama muda umeenda sana, Biblia inasema katika Joeli 2:25, miaka nitakuregeshea, miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu na nzige na parare nitakuregeshea. Lakini kuregeshewa, you must work for your restoration.
Amen, amen.
Rudia, you must work for your restoration. Fanyiza kazi maregesho yako, usikae ndee. Demonstrating your wisdom, you must work for it. Ungamaso findana, mwambie Bwana hapana, imetosha, imetosha. Nahitaji kuinuliwa, nahitaji kujenga, nahitaji kutoka katika maeneo ya maisha haya, nipae, nipae, nipae.
Amen, amen.
Lakini mpaka ukasirike. Revenge. Jilipize kisasi, ndio maana ya revenge.
Amen. Hallelujah.
Nimekasirika.
Amen.
Mwito wa Mungu, nimekasirika usiku.
Amen.
Sasa nimekuja kusambaza hasira zangu.
Hallelujah.
Ingawa nimepata watu wa kuwasambazia hasira. Nitupe, tupe, nitupe, nitupe, nitupe. Atakayepokea atapokea kwa jina la Yesu. Namwambia kijana, nishikanishe mkono. Nishikanishe mkono kwenye pila na huu nao kwenye pila. Akamwomba Mungu. Akamwomba Mungu. Akaombaje?
Na kuomba ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, Mungu, ili nipate kulipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili,
Na kuomba ukanitie nguvu. Na kuomba mara hii tu, nipate kulipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili.
yangu mawili
Lazima uwe na sababu ya kujilipiza kisasi. Are you very comfortable yale maisha umeishi? Are you very comfortable yale maisha umeishi? Kasirika.
Amen.
Hahitaji habari ya usomi kuelewa kile ninaongea. You are born once with a reason, with God's purpose. Can you serve in God's purpose? Mara nyingine tunashikana na vitu havina maana. Fulani alisema, fulani aliniambia, sijui. Sahau hayo mambo hayo. Serve God. Kasirika, press on kwa kile Mungu amekuitia. Life, matunda yaonekane katika maisha yako. Demonstrate your wisdom. Na kile kinasababisha usidemonstrate your wisdom, waka moto.
Amen. Hallelujah.
Esther, chukulia hapo umekutia. Maana umechelewa. Sasa mahali umekuta nikiongea, chukua hapo kwa jina la Yesu. Ukimbia na hicho kijiti upatie mtu mwingine mbele. Kanisa la Sinia kani.
Amen.
Nasikia kile kinasababisha.
Amen.
Nimemwambia Mungu kiondoe.
Amen.
Akasema narudi tena. Kwa ajili ya nini? Amekasirika. Nilipize Si maneno yangu.
kisasi.
Amen.
Si maneno yangu. Merry go round. Vyama mmekata mkiwacha mkianza tena. You have done nothing. Wewe ukasirike. Wewe kusoma vizuri. Sasa hivi umeanza kuona dalili za wanao kutosoma vizuri. Ukasiriki.
Ni lini ulitoa kanda mpya? Kasirika.
Amen.
Niangalie vizuri mami. Leo kasirika. Mungu hufumano saya mahandeza. Mungu akikupa karama amekupa. Arudi akaichukua. Alipompatia Sauli ufalme hakuchukua. Alienda nao mpaka mwisho. Na aliyetaka na Daudi hakutaka kuutoa. Aliachia Mungu mwenyewe. Ukaendelea mpaka mwisho, lakini alichagua mtu mwingine. God chose you to be a singer. Hallelujah. Sasa it is a high time ukasirike. You start again.
Amen. Amen. Amen.
Soma vitu vinavyosababisha usidemonstrate your wisdom.
Yes. Amen.
Dorcas Ministry, yale maono niko nayo ya Dorcas Ministry.
Amen.
Yale maono niko nayo ya Dorcas Ministry.
Amen. Amen. Amen.
Mnapoona Facebook, napoona Facebook, mtu hana miguu, mtu hana miguu, anatembea na hapa na analima na ng'ombe.
Amen. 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 Amen.
Wanafikiri mimi nasikiaje wewe?
Amen.
Mtu analima na ng'ombe, anaenda na hapa, miguu iko hivi, lakini analima na ng'ombe.
Amen.
Anaenda hivi na ng'ombe ziko mbele.
Amen.
Wana miguu miwili, macho mawili, mikono, vidole sawa, mgongo wako uko sawa, hakuna dislocation.
Amen. Amen.
Na hakuna kitu unaweza kufanya kikaonekana.
Amen.
Kasirika Bwana wewe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Tusiona mwingine yuko hivi, yuko hivi baba. Ameenda kutafuta mzigo wa kuni, akajitwika hapa. Huku yuko strong lakini miguu. Mkewe naye yuko pale, miguu hawezi, mikono iko sawa, akachukua mzigo juu akaweka chini.
Amen. Yes. Amen.
When I see these things, inanikoroga.
Amen. Yes.
Inaniambia, hani mofinda isimando.
Hallelujah. Hallelujah.
Jana nikaona kijana anasema, from Ukambani. How many went through that? Yule kijana wa Ukambani ana ndugu zake they are five, na kingine ni anasema kana mwezi mmoja, anasema siwezi kuacha ndugu zangu kama vile mama anatuacha. Was it in TikTok? You saw it, daughter? Did it not touch you? Did it touch you? Yes. You saw what that young man was doing? Wakatoa namba ya TikTok, yeah. Wakatoa namba ya simu. It touches me. Mtu ambaye ninahitaji kusaidia watu ambao hawajiwezi.
Amen. Amen.
Sina haja ya kuuliza huyo mama ni nini kinafanya aache kijana mdogo yule alee ndugu zake. Wanalala chini wanne, baba analala juu na mtoto. It touches me.
Amen.
Amufu Musa na munda ya bahana. While there are so many people with so many a lot of money kwa ATM and they are doing nothing. Ni kula pombe.
Amen.
Touches me. Inanikasirisha niombe muujiza utendeke. Kinachochelewesha muujiza wangu, shetani ashindwe, mfalme wa Ajemi aachilie kwa jina la Yesu. I have to get my miracle because I've worked for it.
Amen.
Amen.
How? I cannot explain hapa.
Amen.
Vitu vingine ni vya mtu na Mungu.
Amen.
As long as ni safi, havina vitu ndani ndani vya kipepo.
Amen.
Kama hiyo ulikuwa hujasikia, isikie saa hii.
Yes.
Amen.
Amen.
Kasirika.
Amen. Amen.
Utakaje maisha tu? Ndio. Cosmas. Usile. Simama. Good. Kasirika wewe. Wewe ni mtu wa bidii, kasirika. Na nikwambia siku moja utakuwa na workshop yako.
Amen.
Workshop yako.
Amen.
Nakwambia yako. Sema amen. Yes, you have worked for it. Wewe sema amen. Kule kwingine Mungu atamaliza.
Amen.
Reverend, nifika hapo inatosha. Nifika hapo mimi. Wangapi wamekasirika? Na kama hujakasirika usinyoshe mkono. My brother, Mungu akubariki, you are the first one.
Wewe my brother, Mungu akubariki kabisa. Maana wewe you are the first one. Kwanza wewe ukipigiwa makofi, mpigieni yule my brother makofi. Unajua ukiulizwa kitu, kama kitu kiko straight, utaona mkono wa. Haihitaji kutafakari tena mara mbili tatu. Unatafakari kitu gani? Umbali ule nimefika. And thank you brother. Na wewe kama haikukuchallenge uniambie kama haikukuchallenge. Ilikuchallenge ama haikukuchallenge? Eh? Ilikuchallenge? Yes. Hatuhitaji kujua huyo mama anaenda anaacha mtoto wa 1 month na first born. Hatuhitaji kujua. If we have money, send there. Nunua godoro, nunua anama, fakata ya mazino yesena.
Amen.
Ah, baba shaka.
Amen.
Soma, soma, soma.
Kisha Samson akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ilikaa juu yake,
Akazishika nguzo Anajilipiza kisasi.
akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto.
Yes. Yes.
Samson akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti.
Akasema kufa amekubali, lakini nisife peke yangu hilo. Kufa amekubali, lakini nisife peke yangu.
Amen.
Wewe hutakufa, wewe utaishi. Kile utakachofanya ni kurauka mapema, unaomba, kumtumikia Mungu na hela yako, kufanya kazi kwa mikono yako, kuja mapema morning glory, kumwabudu Mungu, kumwinulia Bwana mikono yako, kumpigia Bwana magoti, kumtumikia Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Wale hawajiwezi uwatunze, watu wa kwenu nyumbani uwaangalie vizuri. Yaani unajilipiza. Kama wewe hukusoma vizuri, somesha wanao vizuri. Kama kwenu hakusoma vizuri, somesha watoto wa nduguyo vizuri. Yaani jilipize kisasi. Anda. Kama kwa muda mrefu ulikuwa unasumbuka, unasema sina, sina, sina. Hey, utamtolea Mungu 2000, 3000, offering 500, offering itoke 5, iende 1000, toke 1000, iende 2000, offering. Huko ndiko kulipiza kisasi.
Amen. Amen.
Wakati tuna crusade ama open air, unaenda unapaki gari lako, unaenda door to door, yaani unalipiza kisasi.
Amen.
Hallelujah.
Na tukitoka pale tushamuona wa nyumba kumi, anatueleza wajane maeneo yale ni wangapi, anatuambia, anamwambia waita akiitwa pale,
Amen. Amen. Hallelujah.
vifurushi vimegawanywa, sukari
Amen. Amen. Amen.
tuachie hapo, maana hayo ni maono yangu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Wacha nife.
Na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ili zake zote.
Yes, kwa nguvu kujilipiza, hujilipizi kwa nguvu chache baba, unajilipiza kwa nguvu zote, unajilipiza kwa nguvu zote, kwa uwezo wote, mawazo yote, nia yote, tena safi, kwa nguvu zote.
Amen. Amen.
Ahalama sheketala ya masisa.
Amen. Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Shikalo. Haleluya. Jemananoza.
Amen.
Ngoja kidogo. Haleluya. Mwaka wa kwanza kwa mtu anayejilipiza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, kanisa litaanza kuba. Mwaka wa kwanza hali wingu kama mkono wa mtu ukaonekana.
Amen.
Hali za pale kanisani zinaanza kubadilika, maua ni tofauti, maua ni tofauti, viti ni tofauti, ofisi ya mchungaji ni tofauti.
Amen. Amen. Amen.
Maana kuna watu wanajilipiza, kuna watu wanajilipiza, hata yeye mwenyewe anajilipiza.
Amen.
Haleluya! Kama ni jamii yenu haisema nalo, mambo yameanza kubadilika. Kila mtu akiwatembelea, hata wapita njia wakipita kwa mbali wanaona kumebadilika. Kumbe kuna watu wanajilipiza kisasi, kumbe kuna mtu amejilipiza kisasi. Ajilipizaye kisasi ni mmoja, lakini Wanaofaidi ni wengi.
Yes.
Aliyejilipiza kisasi ni mmoja.
Aha.
Waliokufa
Ni wengi. Amen. Amen.
nahitaji nitafsiri tena.
Hallelujah.
Utaniambia hukuelewa.
Hallelujah. Hallelujah.
Yesu akafa yeye peke yake. Wenye kupata wokovu ni wangapi? Ni wengi. Haleluya! Atakayejilipiza kisasi tabo tabo, ukijilipiza kisasi hata watu wako mzee yake wale ambao usina madusa hao pia wanaona salama. Alafu salama nyingine kwa mzee David Ngugi, huku kwenu Njuguna, huku kwenu, huku na huku, huku na huku, kama mawingu, upendo wa Yesu wanizunguka.
Amen. Amen. Hallelujah.
Kisasi cha Bwana kinanipigania, kimeanza kujidhihirisha. Kwa hiyo kisasi kikianza kujidhihirisha huku na huku, unaona changes.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Kasirika.
Amen.
Amen.
Akainama kwa nguvu zake zote ili ile nyumba ikaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake.
Yes. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Haleluya. I don't know wasomi wataniambia, Pastor, you are changing the scriptures. The way you are interpreting the scriptures. I am not for it. Don't be for it, sir. Huyu alikuwa ni mchaguliwa. Hallelujah. And now listen to me. I want to interpret it this way. I want to apply it this way. Either to you is wrong. Please, sir, please, madam, I don't worry for that. Get it? Hallelujah. Huyu alikuwa ni Mnazareti. Kijembe kilikuwa hakijafika kwenye kichwa chake. Mwanzo wa kuzaliwa kwake ulikuwa hivyo. Amen. Mungu hangeruhusu mwisho wake uwe mbaya.
Amen.
Ndiyo alikufa, lakini kazi iliyofanyika Mungu alijitukuza.
Amen. Yes. Amen.
Maana Mfilisti alikuwa ni adui wa Mungu.
Amen. Hallelujah.
Are we together?
Amen.
Deuteronomy 2. Deuteronomy 2:3. Soma hiyo, funga Biblia, funga kitabu. Ama funga Biblia peke yake, ukimaliza kusoma hiyo usifunge kitabu, maana you are right, could be you are right.
Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi.
Yes. Yes.
Bwana akanena akaniambia, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha,
Vyatosha mlivyozunguka mlima huu, vyatosha, vyatosha.
vyatosha. Geukeni upande wa kaskazini.
Geukeni upande wa kaskazini, tosha, tosha. Tosha. Kama kuna msomi anahitaji kusome zaidi, asome yeye huko kwake nyumbani, ama hata kutoka hapo kasome zaidi.
Amen.
Vyatosha, vyatosha, vyatosha. Tena Kiswahili kilichotumika ni kile ninachokipenda. Muda ule mmezunguka mlima huu, vyatosha, vyatosha.
Vyatosha.
Hopeland mmezunguka sana.
Amen.
Kanisa la Sinia.
Amen, amen.
Kanisa la Sinia. Kanisa, come on, kanisa la Sinia.
Vyatosha.
Kanisa la Nyayo. Nikisema kanisa la Sinia, wewe sema vyatosha. Kanisa la Sinia. Tutajenga kanisa la Sinia. Tutajenga kanisa la Sinia.
Vyatosha.
Tutajenga kanisa la Sinia. Bwana anaenda kutenda. Tutajenga kanisa la Sinia. Tutajenga kanisa. Sasa yatosha kwa jina la Yesu.